Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linaangazia mapokezi ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi jijini Dodoma, ambapo hivi karibuni aliteuliwa kushika nafasi hiyo baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapo awali Daniel Chongolo kuamua kujiuzuru. Mimi naitwa Benedict Msungu. Ni mapokezi ya katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi katika ofisi ya makao makuu ya chama hicho jijini Dodoma. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa Watanzania pamoja na vyama vya siasa kuendelea kudumisha amani ya nchi.
Nataka kurudia kusema vyama vyote vina wajibu. Hatuwezi kuifikisha nchi yetu ikafanya watu wake wakose usingizi, wawe na mashaka. Tuendelee kuwa na mashaka ya mboga imepungua, sukari bei imepanda. Haya mashaka yatashughulikiwa. Bei ya sukari ikipanda, serikali itachukua hatua kama ilivyochukua sasa ya kuruhusu serikali iagizwe kutoka nje. Maana hata kuzuia sukari isiagizwe ni kujaribu kulinda sukari inayozalishwa nchini ili Watanzania walioajiriwa kwenye maeneo hayo wapate kazi, kazi zao ziendelee kuwepo. Tuna maelfu ya Watanzania wameajiriwa, tuna maelfu ya Watanzania wanalima miwa. Ukisema sukari iingie tu holela, wote watakosa kazi. Ndio maana serikali inawalinda wale. Lakini ikitokea tatizo kama la sasa, serikali inachukua hatua, na ndio maana rais ametoa kibali sukari iingizwe, na inaanza kuingizwa. Baada ya muda mfupi tatizo litaisha. Kwa hiyo sasa kuna matatizo madogo madogo ya sukari imepungua, mchele umepungua, chumvi imepungua. Sasa haya yanashughulikiwa. Lakini damu za watu zikipungua hazina pa kushughulikia. Damu za watu zikipungua hazina pa kushughulikia. Ndio maana wajibu wa Watanzania wote kwa pamoja ni kuhakikisha tunaendelea kuilinda amani yetu kwa nguvu zetu zote. Na ndio maana mimi kila nitakapokutana na viongozi wa upinzani nitaendelea kuwasisitiza. Na wasisitiza hadharani na faragha nitawaambia, kwa sababu bahati nzuri karibu wote ni rafiki zangu. Karibu wote ni nani? Kwa hiyo hata nyie mkiniona niko nao msije mkafikiri na hama. Tunajenga nchi yetu, tunajenga nchi yetu. Nchi hii ni yetu sote, nchi hii ni yetu sote. Kwa hiyo naomba Watanzania, wana CCM, tuhakikishe kila Mtanzania anajua kwamba kama kuna tunu tulioachiwa na viongozi wetu ni umoja wetu, ni mshikamano wetu, ni amani ya nchi yetu. Kila mmoja atimize wajibu wake kuvilinda vitu hivi.
Aidha, katibu mkuu huyo wa CCM amewataka wanachama wa chama hicho katika ngazi zote nchini kukitetea na kukitangaza chama kwa hoja ili kujitofautisha na vyama vingine.
Kwa hiyo naomba wana CCM wote nchi nzima wachukue dhima yao ya kukitetea na kukilinda chama chao. Na wale ambao wanafanya kazi hiyo sasa hivi na miongoni mwa viongozi wetu waendelee. Mnamsikia mwenezi yuko mikoani huko. Hajatoroka. Hajatoroka. Mwenezi hajatoroka. Ameomba kibali na nimemruhusu. Anajenga chama chetu. Nataka kila mwana CCM, na uzuri wake viongozi wa kuajiriwa na viongozi wa kuteuliwa ni lazima upate kibali kwa kiongozi wao. Mwana CCM wa kawaida hahitaji kibali cha mtu yoyote. Mwana CCM wa kawaida hahitaji kibali cha mtu yoyote kukitangaza Chama cha Mapinduzi. Popote ulipo, mwana CCM, popote ulipo, unaanzia nyumbani kwako unashambulia. Unaenda mtaani unashambulia. Unaenda mtandaoni unashambulia. Msiwaachie popote, wabaneni kila kona. Wabaneni kila na muabane kwa hoja, muabane kwa hoja. Msibanane kwa maneno ya kihunihuni. Muabane wapinzani kwa hoja. Tujitofautishe chama kikongwe na chenye uzoefu na vyama vinavyochipukia. Mzoefu lazima aonyeshe kwamba kakomaa, anatetea anachokiamini kwa kujenga hoja. Na hicho ndicho tunachokitegemea kutoka kwa wana CCM, kutoka kwa wanachama na kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli CCM tunapoingia mwaka wa uchaguzi 2024, huu mwaka huu tuna kila sababu ya kushinda kwa kishindo, kwa sababu kazi zilizofanywa na serikali ya Rais Samia hazina mashaka.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma wanaahidi kuendelea kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ili iweze kuleta tija kwa wananchi.
Sisi mkoa wa Dodoma tunazo shukrani zaidi za pekee kwake kwa namna ambavyo amedhamiria kufanya mkoa wa Dodoma kuwa ni mkoa wa kipekee kwa idadi kubwa ya fedha anazozileta katika mkoa wetu wa Dodoma, kuhakikisha Dodoma ina Mheshimiwa Rais ametuletea fedha za miradi ya kimkakati ambayo mingi yake haiko maeneo mengine ya nchi ya Tanzania na mingine Afrika Mashariki haipo, lakini kwa dhamira hiyo moja ya kuhakikisha Dodoma ni mkakati kama makao makuu ya nchi. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana.
Ya kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, kuendelea miradi, kuiendeleza miradi mikubwa ya kimkakati katika mkoa wetu. Chama cha Mapinduzi Dodoma kitaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani 2020 na 2025.
Katika mapokezi hayo, baadhi ya wanachama wa Chadema akiwemo Pendo Peneza ameunga juhudi na kurejea CCM. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.